Anatakiwa kukifanya ili timu iweze kupata matokeo. Kwa hicho ni kitu kingine ambacho kinaweza kwenda kuwasaidia Singida Black Stars kutokana na uwepo wa mwalimu kama Miguel Angel Gamondi.
Miguel Gamondi.
Lakini haya yote yatafanikiwa endapo tu Miguel Gamondi ataingia kwenye mfumo wa Singida Black Stars au Singida Black Stars.
Na mimi Ali ninapata mashaka kwanza kidogo kwamba umewataja wachezaji ambao wako Singida na tunajua ubora wao, na kuna hili swala ambalo lilizungumza mapema kwamba kuna ile hali ya wachezaji kutoka Singida kwenda Yanga, yani ile tu hiyo ipo.
Yeah. Yes, yeah.
Sasa ikitokea pia hawa ambao unawataja wakawa sio katika kikosi cha Singida, uwezo wa Miguel Gamondi katika kikosi cha Singida unaweza ukawa katika kiwango ambacho pengine hata yeye mwenyewe anataraji kuwa hivyo.
Yeah, mimi binafsi sina hofu sana na Singida, hata kama akiwauza baadhi ya wachezaji bado naamini kwenye eneo la recruitment ya Singida Black Stars, miongoni mwa timu ambayo wana viongozi ambao wana jicho la kuweza kusajili wachezaji bora, basi ni Singida Black Stars. Kwenye hii misimu miwili mitatu Singida Black Stars wamekuja kutuonyesha, ndani ya misimu hii miwili wametuonyesha ubora mkubwa sana kwenye kufanya scouting na kuweza kuleta wachezaji ambao wamekuwa na ubora. Kila mtu anakumbuka wale wa Brazil ambao walikuwa wamekuja hapa nyumbani Tanzania, wakina Bruno Barroso pamoja na wenzie walikuwa bora sana. Mara baada ya hapo msimu huu kwenye dirisha dogo pamoja na dirisha kubwa wametuletea wachezaji ambao tulikuwa hatuwafahamu kwenye au hatuwafuatilii kwa kiwango kikubwa, lakini wamekuja kwenye kikosi cha Singida Black Stars, wamekuja kufanya mambo makubwa sana. Watu kama kina Josephat Arthur Bada, wakina Maruf Tchakei msimu uliopita ni wachezaji ambao hakuna mtu ambaye alikuwa anawatazama kwa jicho kubwa, lakini walipokuja kwenye kikosi cha Singida Black Stars waliweza kwenda kufanikiwa. Japo sio njema sana, wachezaji wako bora ambao ulikuwa nao ambao wanatakiwa kuanza kutengeneza nao project wakiwa wanaondoka kila baada ya msimu, inaweza pia kuwa na athari kwa timu. Lakini kwa Singida Black Stars hata kama ataondoka Jonathan Sowah, Josephat Arthur Bada, ile timu ya ambayo inafanya usajili wa Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na ubora mkubwa sana kwenye kuweza kusajili wachezaji, na naamini hata wachezaji ambao ataletewa Miguel Angel Gamondi kutokana na ubora wake kimbinu, ana uwezo wa kwenda kufanya nao kazi na kuweza kuisaidia Singida kuweza kufanya vizuri. Lakini hoja ni moja tu, Singida Black Stars mara baada ya kumleta mwalimu ambaye ana ubora mkubwa, wanatakiwa kukubali, kwa maana kwamba sasa tunakwenda kushindana. Kuna vitu ambavyo huwa vinatokea kwa Singida Black Stars ambavyo vinapelekea watu wasiamini kwamba hii ni timu ambayo ipo kwa ajili ya kushindana. Kila mtu anaamini, kila mtu anakumbuka kitu ambacho alikifanya kwenye mchezo wa Singida pamoja na Young Africans. Kwa hivyo ni vitu ambavyo watu wanavikumbuka. Sasa msimu huu ambapo wamefanya usajili mkubwa kwa kumleta mwalimu kama
Mechi gani hiyo Ali unayozungumza? Maana juzi Singida walikaza, walicheza vizuri kabisa.
no, ile ya raundi ya pili.
Sasa si raundi ile, lakini ya finali juzi si ilikuwa kazi kazi.
Yes, sasa nao kwambiaje ili watuonyeshe kana kwamba wako serious kwenye msimu unaokuja kwa ajili ya kushindana.
Wacheze kama walivyocheza finali.
Yes, wacheze kama ilivyocheza finali, lakini pia hawa ni walimu wakubwa ambao hawatakiwi pia kuweza kuingiliwa kwenye majukumu yao. Kumbuka kwenye walimu wawili ambao wametoka Singida Black Stars, wote walikuwa wanazungumza kitu kimoja.
Sawa.
Ernest Middendorp wakati anaondoka Singida Black Stars alikuwa anazungumza kitendo hiki, kwa maana kwamba viongozi wa Singida walikuwa wanampangia kikosi.
Walikuwa wanamuingilia.
Lakini pia ameondoka yule aliyekuwa Simba Patrick Aussems, naye pia alikuwa analalamikia kwenye kitendo hicho hicho.
Patrick Aussems
Kwa hiyo unaweza kuona pia moja kati ya changamoto ya Singida Black Stars sio kwenye eneo la usajili wa wachezaji, sio changamoto haipo kwenye eneo la benchi la ufundi.
Ni management kumuingilia kocha
Changamoto ipo kwenye eneo la viongozi. Wanasajili wachezaji vizuri, lakini pia wanataka mwalimu afanye vile ambavyo wanataka, wakati kinyume na taaluma ya mwalimu.
ambao wanataka wao. Sawa, asante Ali Luambano anahitimisha.
tegemea kumpata hivi karibuni. Florent Ibenge amewambia miongoni mwa kitu ambacho anakihitaji kwenye mipango yake ni kubaki kwa Faisal Salum Toto, kwa sababu kuwa mwalimu mzuri alafu kutokuwa na wachezaji wazuri inakuwa work done ziko to zero. Lakini kiujumla no one asiyeujua uwezo wa mwalimu Miguel Gamondi, mwalimu ambaye ameanza kufundisha mpira mwaka 1998 akiwa kama kocha msaidizi kwenye klabu ya Racing Club pale Argentina. Ana uzoefu wa hali ya juu na mpira wa Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa kuna namna ambavyo anaweza akaifikisha Singida Black Stars kwenye nchi ya ahadi. Unajua msimu huu unaokuja wanashiriki kwenye michuano ya shirikisho, kwa hiyo kuna namna ambavyo wanahitaji kocha mwenye profile kubwa. Kwa hiyo sasa issue imebaki kwenye mikono ya viongozi wa Singida Black Stars. Kama watampa wachezaji sahihi, kama watamuingilia kocha kwenye majukumu yake. Unajua wenzetu maprofessional huwaga wavumilii vitu vya kipuuzi ambavyo vinaendelea ndani ya klabu. Ndio maana uliona mwalimu Patrick Aussems baada ya kuona kuna baadhi ya viongozi wanaonesha dalili za kumuingilia kwenye majukumu yake, ikabidi aondoke ndani ya Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa mwalimu Miguel Gamondi Sitaki kuamini kama kuna vitu ambavyo havina maana au ambavyo vinaweza vikamshushia CV yake, vikiingiliwa na baadhi ya viongozi wa Singida anaweza akaondoka. Lakini kama watampa kile ambacho anakihitaji, wachezaji ambao wanahitaji wataenda watamsajilia, naamini kuna namna moja ama nyingine Singida Black Stars inaweza ikaja kuwa miongoni mwa timu ambazo zinaweza zikaja kufanya maajabu kwenye hii michuano ya shirikisho, kwa sababu wana timu ambayo ina wachezaji wazuri. Unajua Singida wamekosa tu ile muunganiko wa timu, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja waunganishe, hawana muunganiko.
Singida hawana muunganiko, Nicholas.
Yaani Singida
Mbona wameupiga sana kwenye mechi ya fainali?
wana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ile consistency ya Singida kukupa mechi 5 mfululizo washinde, nafikiri ilikuwepo wakati wanaanza chini ya kocha Patrick Aussems, walishinda mechi 7 au 6 kama nitakuwa nipo sahihi. Lakini nje hapo wakati wapo na kocha David Ouma walikuja kupoteza mechi za kizembe katikati dhidi ya KMC na baadhi ya timu za madaraja ya kati. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaona mechi zao nyingi ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio unaamua mechi kuliko mbinu za mwalimu. Lakini ukiangalia daraja la wachezaji wa Singida Black Stars, Frank Assinki kule nyuma, Andy Kofi Silile, Ibrahim Imoro, yule Andy Kofi Silile ukimpeleka Simba anacheza, ukimpeleka Yanga anacheza, ukimpeleka Azam anacheza. Ibrahim Imoro Zesemu, ukimpeleka Simba anacheza, ukimpeleka Yanga, ukimpeleka Azam, rudi idara ya kiungo. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa kama mwalimu Miguel Gamondi akipewa majukumu ya 100% afanye, aitengeneze timu, apewe wachezaji ambao ni wazuri, kuna namna ambavyo Singida Black Stars msimu unaokuja itakuja kuzishangaza timu za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kwenye hii michuano ya shirikisho ambao watashiriki mwakani.
Ikitokea sasa Gamondi anataka mchezaji anatoka Yanga kwenda Singida ambaye yeye amtumie, unadhani itakuwa ni rahisi kwa hapo Yanga kuachia mchezaji kwenda Singida?
Kwenye issue ya usajili Lema, ni issue ambayo inategemea kwenye situation mbili. Cha kwanza kabisa ni dau ambalo mtaenda kuliweka kwa wahusika. Mkipeleka pesa nzuri hakuna kinachoshindikana kwenye mpira. Ametoka Lionel Andres Rapuga Messi Barcelona, ameenda PSG, mchezaji ambaye sio kucheza tu Barcelona bali amelelewa na Barcelona, ametibiwa na Barcelona, akaenda kuuzwa ndani ya PSG. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi hakuna kinachoshindikanika. Tena Singida Black Stars na Yanga miongoni mwa timu ambazo kwenye ishu za kibiashara hawajai kuwa na changamoto.
Familia.
Naona kabisa
Kuna biashara yote ambayo alifanya ukaiona kwenye makaratasi kwamba ni biashara? Si unaona tu mchezaji anatoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
ndio biashara zenyewe hizo. Hatuna haja si ya kuangalia makaratasi yao. Ya kama Hamdi Miloud amefanya mazoezi na timu, hajafundisha hata kwenye mechi moja, akaenda Yanga, ina maana kuna mawasiliano mazuri ya kibiashara kati ya Yanga.
Anaenda Yanga. Hata Gamondi anaweza akatoka Singida. Kwa hiyo tusishangae ipo siku, tusishangae iko siku Gamondi akatoka Singida tena akarudi Yanga.
Au kuna baadhi ya wachezaji ambao mwalimu Miguel Gamondi kawatumia Yanga, Yanga wanaweza wakawapa thank you msimu huu, mwalimu Miguel Gamondi akaona mimi wananifaa akawachukua.
Wakaenda Singida. Kama Zawadi Mauya alitolewa Yanga kwenda Singida.
Anaweza kamtaka hata Kennedy Musonda, yaani issue iko vizuri tu ya.
Asante Nicholas Ngilwile, bado dakika moja imesalia kabla ya kufika 12:30.
Kaenda Joseph Gede pamoja na Metacha Boniface Mnata.
Metacha karudi tena nyumbani.
Yes.
Yule timu yake ile.
Yeah.
Yanga.
Yaani ile Singida Metacha hata mkirudia mara 10
Yanga anaweza kwenda toka
Hivi
atazunguka atarudi.
atarudi.
Kaseke kipindi kile
Israel Mwenda umemsahau pia. Israel Mwenda
Yeah, Israel alitoka Singida kuja, alitoka Singida
alitoka Simba,
kwenda Yanga.
kwenda Yanga.
ila kurudi Singida akatokea Simba.
Yani unajua kuna muda lazima tukubali kwamba samaki wadogo wanaliwa na samaki wakubwa. Yaani tutapiga kelele lakini uhalisia unabakia kuwa hivyo. Leo tunashangaa Singida kuweza kuwauzia Yanga wachezaji wao, lakini Singida hao hawa ndio leo kwa msaini Habibu Haji Kiombo. Lakini Habibu Haji Kiombo ikaonekana anahitajika na Simba Sports Club. Wakakubali kurudishiwa pesa na Habibu Haji Kiombo akaenda Simba Sports Club. Kwa hiyo mi siwalaumu sana Singida kwenye eneo la kufanya biashara. Kama wananufaika nalo, hauwezi ukawazuia ile timu ya mpira wa miguu. Yaani ndoto za Singida haziwezi kufanana na ndoto za Yanga wala haziwezi kufanana na ndoto za Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji pia nao wana ndoto zao, afu mpira ni mchezo wa muda mfupi. Kama muhitaji anafika biashara na anafika mezani kwa dau ambalo linaeleweka, ni vyema wachezaji wakauzwa, kwa sababu wanapouza wachezaji ndio wanapozidi kufanya maongezeko ya wachezaji wengine ambao wana talent kubwa na tunakuja tunawaona. Kwa sababu leo hii Singida wasingemuuza labda Benjamin Tanim, Tanzania tusingemuona Frank Assinki. Tumemwona Frank Assinki baada ya Singida kuamua kumuuza Benjamin Tanim na walinufaika dau kubwa. Kwa hiyo yawezekana Singida pia ananufaika kutoka Young Africans kwenye kile ambacho anakifanya, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kukubali kufanya biashara ambayo haimlipi wala haimuingizii kitu chochote. Kama anafanya biashara hujue basi inawalipa. Lakini mimi naamini kwamba kwa jinsi ambavyo hali ilivyo sasa hivi simuoni yani hata robo Miguel Angel Gamondi kama anaweza tena kurejea Young Africans.
Kwa nini NIRAH?
Hawezi kurejea, yani hakuondoka. Ujue kurejea inategemea uliondoka vipi, na ni ngumu sana kwa Miguel Angel Gamondi kurejea ndani ya Young Africans kwa zile skendo ambazo zilikuwa zinaongeleka chini chini kwamba kuna yani zile umesikia zile skendo zinaongeleka na ndo skendo ambazo zilichochea ujue mpaka viongozi kufanya maamuzi ya kumuondoa yule mtu ujue.
Sasa si ni skendo, ulikuwa kuna ushahidi?
Nila kama alirudi Metacha na vitendo alivyovifanya.
Na kuna baadhi Ali
Na bado akarudi Yanga.
Yes.
Sio Metacha, Chama anaenda RS
tofauti
Haya, shikilia hapo hapo kwenye line hapa tuko na mwakilishi habari.
Berkane.
Mimi naitwa Rehema Nangu kutoka ama wanataka kuongeza mbinu zaidi kwa Miguel Gamondi hawa Singida Black Stars.
experience na kiu ya mafanikio kutoka kwa Miguel Gamondi ndio kitu ambacho anakihitaji, kwa sababu David Ouma ujue tumemwona kwenye msimu wake akiwa na Coastal Union kwenye mashindano ya kimataifa. Licha ya Coast hawakufanya usajili mkubwa kiasi kile na hata kurejea kwa kambini kulisuasua, lakini ni kitu ambacho kinaonyesha bado David Ouma ana safari ndefu kama kocha kuweza kujifunza na kuweza kufikia kwenye ile top rank ambayo watu wengi wanakuwa wanaitarajia. Lakini kutoka kwa Miguel Gamondi hana tena nafasi ya kujifunza. Miguel Gamondi kama utampa silaha aingie nazo uwanjani na utamtimizia yale ambayo anahitaji, anaweza kwenda kukupa kitu bora kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Singida Black Stars wameamua kuvaa kabisa uhusika wa wao kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa na wao kuamua kuwa washindani wa ligi kuu msimu ujao. Kwa jinsi ambavyo Singida wanamiliki wachezaji wazuri na ujio wa Miguel Gamondi pamoja na Musa Ndau ndani ya kikosi chao, naamini kwamba wanaweza kwenda kufanya vizuri na kutoa ushindani kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao. Sitostaajabu kama nitawaona Singida Black Stars kwenye group stage ya Confederation Cup msimu ujao, kwa sababu mwalimu aliye naye ambaye amekuja Miguel Angel Gamondi amewahi kufanya vizuri akiwa na Young Africans na pia amewahi kufanya vizuri akiwa na Mamelodi Sundowns na ana records zake katika mashindano haya katika ngazi ya vilabu Afrika. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa sana na kuna kitu ambacho anakuja kukiongeza ndani ya Singida Black Stars. Na wachezaji ambao wanao Singida Black Stars, wachezaji wengi ni wachezaji wa quality ya juu kabisa. Kwa mfano ukimwangalia Ibrahim Imoro ana experience ya mashindano ya kimataifa, ukimwangalia Andre Kofi Sirile hivyo hivyo ana experience. Mchezaji pekee kwenye eneo la nyuma ambaye hana experience kubwa ni Frank Assinki, lakini Anton Trabitra na Kennedy Juma wanayo hiyo experience kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wana kikosi ambacho kinajitosheleza. Kitu alichokuwa nakihitaji ni mwalimu ambaye ana kiu ya mafanikio, ni mwalimu ambaye tayari ni proven coach kwenye mashindano ya kimataifa, ili mradi aweze kuwavusha kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini kitu pekee ambacho wanapaswa kukifanya, waachane na zile masuala ya kuanza kumuingilia mwalimu, kwa sababu skendo ambayo inawatafuna Singida kwenye michezo kwenye makocha wawili wa mwisho wa kigeni ambao ni wazungu, ni kuwaingilia kwenye majukumu yao kipindi ambacho wao wanakuwa wakiamua kufanya kitu chao ambacho wanakiamini katika philosophy za football.
Ni kuingilia mwalimu.
Kwa hiyo kama watamwachia kazi nzima Miguel Angel Gamondi na wakampa mahitaji ambayo anahitaji ndani ya kikosi chao, mimi naamini Gamondi anaweza akawafikisha Singida nchi ya ahadi. Lakini yote kwa yote tunapaswa kusubiri kitu gani ambacho kitatokea ndani ya pitch. Unajua kwamba mchezo wa mpira wa miguu sio kitu ambacho tunaweza tukakaa tukakiongea na tukapredict. Tunapaswa kutambua hata sajili ya mwalimu yoyote yule anayekuja kuna matatu. Anaweza ka deliver faster au akawa na slow delivery au asideliver kabisa ndani ya timu yako kutokana na miundombinu ambayo atakutana nayo ndani ya timu hiyo. Kwa hiyo yote Singida pia nao wanapaswa kuwa nayo tayari. Kama itatokea Miguel Angel Gamondi atapiki haraka kama alivyopiki ndani ya Young Africans, it's okay, anaweza akawa mwalimu bora kwao na akawasaidia. Kama atachelewa kupik na kwenda taratibu mpaka wachezaji watakapoingia kwenye system yake, hilo pia linaweza likawa ni jambo jingine. Lakini je, viongozi wa Singida Black Stars watakubali kumsubiri Miguel Angel Gamondi? Lakini pia kama itatokea Miguel Angel Gamondi akashindwa kuendana na kile kitu ambacho Singida walikuwa wanakitarajia, akashindwa kufaulu ule mtihani ambao Singida walikuwa wamemwekea, pia hawapaswi kukata tamaa, kwa sababu kwenye mchezo wa mpira wa miguu hivyo vitu vinatokea. Hakuna mwalimu ambaye anakuja sehemu fulani na kuamini kwamba mimi ninaweza nikafanikiwa moja kwa moja. Kuna mifano mingi sana ambayo inatokea. Manchester United kipindi wanamchukua Erik ten Hag, alikuwa ni moja kocha mzuri kabisa pale Uholanzi, lakini baada ya kuja Manchester United ameshindwa kuonyesha ule ubora wake ambao watu wengi walikuwa wanautarajia. Labda anaweza kuja kuitoa Manchester United kutoka sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hata kwa Miguel Angel Gamondi kinaweza kikatokea hicho kitu ndani ya Singida Black Stars. Kwa hiyo yote kwa yote tunapaswa kusubiri tuone kitu gani ambacho Miguel Angel Gamondi anakuja kukiprove mbele ya Watanzania, na kitu pekee ambacho kinanipa mimi faraja sana kumuona Miguel Angel Gamondi anarejea ndani ya Tanzania, jinsi ambavyo aliondoka ndani ya Young Africans, aliondoka kwenye misukosuko mingi sana. Kama Singida Black Stars kweli wataamua kumwachia kila kitu Miguel Angel Gamondi na kumruhusu kwamba Tunahitaji kupambania taji la ligi kuu msimu ujao. Basi naamini kwamba tutakuja kuiona ligi bora kabisa msimu ujao, kwa sababu kuna farasi wanne ambao watakuwa wanafukuzia taji moja la ligi kuu ya Tanzania bara. Azam chini ya Florent Ibenge, sidhani kama wataamua kuweka masiara msimu ujao. Simba Sports Club kama watabaki na Fadlu Davids, pia nao wataamua kujikaza kulitafuta hili taji, huku pia Singida Black Stars wakiwa na Miguel Angel Gamondi ambaye anaifahamu vizuri Young Africans, anaifahamu vizuri ligi ya Tanzania bara, atahitaji naye kutoa ushindani mkubwa kwa ajili ya tajiri, huku Young Africans tukiwa hatujui watamleta kocha wa aina gani pia. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba Miguel Angel Gamondi quality yake, experience yake, kuna kitu anaweza kwenda kukiongeza ndani ya Singida Black Stars kama watafanya usajili mzuri kuelekea dirisha lijalo la usajili.
Sawa, NIRAH Juma akisema hivyo kwamba kama watafanya